Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za muda huu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tena kutupatia fursa hii ya kuweza kukutana katika chaneli yetu hii. Chaneli hii ina lengo la kukupa nusra, kutoa elimu na faida mbalimbali kwa lengo la kusaidiana sisi kwa sisi, ili mtu pia aweze kujisaidia yeye mwenyewe. Unapokuta kadhia ama jambo ama dhila lolote lile, basi kwanza wewe mwenyewe, msaada wa kwanza uwe ni wewe mwenyewe. Insha Allah kupitia elimu hizi ninazozitoa hapa, mfuatiliaji wetu yoyote yule ataweza kujisaidia, kujinusuru na kujikwamua katika mazonge, madhila na matatizo aliyokuwa nayo yeye mwenyewe na pia familia yake. Nikombe tu ndugu msikilizaji, usiwe mchoyo wa elimu hii, share na kwa wengine pia, ndugu zako, jamaa zako, rafiki zako, kwenye magrupu ya wenzako, nao pia wafaidike na elimu hii. Utakuwa umesaidia sana, kwani nao pia wataweza kujinusuru. Ifanye kama ni swadaka, ukishare utakuwa umetoa swadaka na Allah atakulipa kwa hilo, kwani utakuwa umeokoa, umemsaidia ndugu yako ambaye atakuwa na yeye anayomsibu. Utakuwa umempa njia, umekuwa na asbabi ya yeye kupata nusura. Ama bado, leo sasa hivi nawaletea somo lifuatalo, somo la kufungua nguvu za kiume zilizofungwa, somo la nguvu za kiume. Watu wengi wanapata changamoto sana katika swala zima la kuwa jimai, yani nguvu za kiume. Wengine wanakuwa sababu kubwa ilikuwa ni za kibiolojia, lakini walio wengi sababu kubwa ni nguvu za giza. Sasa hii nakupa leo hapa, iwe kibiolojia iwe nguvu za giza, hii inakwenda kufanya kazi kote kote. Kama umefungwa ndugu yangu, basi tumia dawa hii, insha Allah, Allah atakufungua na utaona maajabu makubwa. Utakuwa na nguvu kubwa, utakuwa uko imara kabisa kama simba. Yaani ukiamka umeamka, chuma chuma. Usifanye masihara she, hii ni serious nayokupa, utaona mwenyewe. Take it serious. Nikombe tu kwanza, naomba subscribe hapo ili tuweze kwenda sawa, ili mfululizo mwingine ukitokea wa madarasa yetu haya, basi uweze kupata notification, upate taarifa na uweze kufaidika. Wewe ambaye ulifungwa nguvu za kiume ama nguvu za kiume tatizo kwa waliofungwa, kwa mfano wote waliofungwa, kuna mtu labda mfano labda na wake wawili, akienda kwa bi mkubwa fresh kabisa, akienda kwa bi mdogo hamna kitu, inakuwa nyoka wa kibisa. Au akienda kwa bi mdogo fresh kabisa, safi, mambo bam bam, chuma chuma, lakini akirudi kwa bi mkubwa hamna kitu. Sasa hapa ni kwamba kuna mchezo umechezwa kama mchezo fulani baina ya hao wake wawili. Kuna mmoja anamfanyia mwenzie fitna, anamfanyia hiana mwenzie. Sikaolewa kaja au sikaoa, kaolewa yule, mwache aje. Mwache aje. Alafu ya siku anakosa huduma iliyomleta. Kama anakosa huduma iliyomleta, maana yake ni kwamba mwisho wa siku ndoa itamshinda, atakimbia. Sasa katika hilo, wewe jambo lake dogo sana, tumia dawa hizi, hiyo hali itatoweka. Itakuwa kila ukienda kwa bi mkubwa chuma, kwa bi mdogo chuma, chuma chuma. Dawa yenyewe kama ifuatavyo, naomba tuende pamoja. Kwanza tafuta dawa zifuatazo. Cha kwanza tafuta asali kama unavyoona hapo pichani, asali mbichi kabisa ya nyuki wowote wale, lakini iwe asali mbichi, asali original, asali original. Cha pili bana, tafuta habati soda ya unga, habati soda ya unga kama unavyoona hapo katika picha. Na cha tatu tafuta filfil abyadhi, filfil abyadhi ya unga. Kingine tafuta udikaraha, udikaraha nao pia uwe katika mfumo wa unga. Na kingine tafuta mbegu za figiri. Hiyo naona hapo ni figiri, ni figiri hiyo, na hizi hapa ndio mbegu zake za hiyo figiri.
Nazo pia ziwe katika mfumo wa unga. Na pia tafuta basibasi jauzi kama unavyoziona hapo, matunda basibasi jauzi hayo, hizo mbegu zake nazo upate unga wake wa basibasi jauzi, unga wa matunda hayo, unga huo wa mbegu za basibasi jauzi. Pia tafuta tangawizi. Tangawizi pia iwe nayo ni ya unga. Lakini pia tafuta darul filfil kama unavyoona hapo, hiyo hapo ni darul filfil, nayo pia iwe ya unga. Na tafuta na kulinjani, kulinjani au kalinjani, nao pia iwe ya unga. Ndugu yangu, vitu vyote hivi viwe na mfumo wa unga, na vyote viwe vijiko viwili viwili vikubwa vya chakula. Ujazo wa kila kimoja hapo ni vijiko viwili viwili vya chakula vya unga. Unga wa kila kimoja hapo uwe kiasi cha vijiko viwili viwili vya chakula vile vikubwa vile. Baada ya hapo, vitu vyote hivi katika mfumo wa unga, tangawizi, basibasi, jauzi, daru filfil, kalinjani au kulinjani, mbegu za figili, udi karaha, na hiyo filfil abyad, zote hizi katika mfumo wa unga, na habat soda pia katika mfumo wa unga. Vyote ni vijiko viwili viwili vikubwa vya chakula. Njoo uvichanganye kwenye asali yako safi kabisa ya nyuki, ambayo asali hiyo kiwango chake ni nusu lita, nusu lita, nusu lita. Unafanyaje sasa? Tumia kama dozi kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kijiko cha chakula kikubwa, kijiko cha chakula kikubwa asubuhi, kijiko cha chakula kikubwa mchana, kijiko cha chakula kikubwa usiku. Tumia hivyo mpaka itakapokwisha. Ukitumia siku ya kwanza, tunaambia mwenyewe, unapoingia siku ya pili tunaambia, na ya tatu yako tunaambia, utaanza kuona mabadiliko yanapatikana makubwa kabisa katika mwili wako. Tumia hiyo kwa muda wa siku mpaka itakapokuwa imekwisha, na utaona mabadiliko makubwa sana sana sana. Nguvu zitarudi, zitakuwa imara kabisa. Ukienda huku na chapa mzigo, huku na chapa mzigo, utakuwa imara kabisa kama simba, yani chuma chuma. Ndugu yangu, dawa hii usifanye maskhara, hebu kafanye, afu uniletee mrejesho kwenye comment hapo. Mrejesho kwenye comment hapo kwamba ulichokisema ndugu yangu, ustadhi wangu Chief Madi, umesema sahihi. Kwa hiyo ni zawadi mama ni wapeni, baada kuna watu wengi mnahangaika, jogosi hapa ni mtungi, mara si haisimami vizuri, simama inaanza inawahi kulala. Mwingine anakwenda ifika kwenye goli pale anaanguka, baada ya kufunga mpira anaanguka. Sasa wewe hebu tumia hiyo kwanza. Alafu mengine tutawasiliana, sababu mimi nina dozi zaidi ya 30 za ambazo ni tiba za hili jambo za nguvu za kiume. Nina dozi zaidi ya 30 ambazo ni tiba ya nguvu za kiume. Hii ni mapenzi zawadi, ni dawa kubwa sana kwa yule ambaye amefanyiwa michezo kufungwa nguvu zake, basi hiyo hapo dawa tumia, nilete mrejesho inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muwe na siku njema.